Ufaransa imeondoa hati ya kukamatwa kwa Bashar al-Assad kwa sharti. Mahakama ya Ufaransa ya Cassation, mahakama ya juu zaidi nchini humo, imebatilisha hati ya awali ya kukamatwa kwa rais wa zamani wa Syria aliyepinduliwa Bashar al-Assad, ikisema kama mkuu wa nchi mshtakiwa alikuwa na kinga kamili ya kutoshtakiwa ambayo inaenea hata kwenye uhalifu wa kivita na uhalifu dhidi ya ubinadamu. Wakati huo huo, hakimu mfawidhi Christophe Soulard amesema Assad si rais tena, hivyo uchunguzi wa mashtaka yanayotolewa dhidi yake utaendelea na ndani ya mfumo wake hati mpya za kukamatwa kwake zinaweza kutolewa au baadaye. Bashar al-Assad ambaye alitawala Syria kwa karibu robo nne alipinduliwa Desemba iliyopita na kukimbilia Urusi. Hati ya kukamatwa kwake nchini Ufaransa imetolewa mnamo Novemba mwaka 2023 kama sehemu ya kesi ya jinai ya juu ya matumizi ya silaha za kemikali zilizopigwa marufuku na mikataba ya kimataifa na vikosi vya serikali nchini Syria mnamo mwaka 2013. Kulingana na ujasusi wa Amerika, matumizi ya sarin huko Douma na Adra karibu na Damascus mnamo Agosti mwaka 2013 iliua zaidi ya watu 1000. Hati ya kukamatwa nchini Ufaransa ilitokana na kanuni ya mamlaka ya ulimwengu ambayo inaruhusu wale wanaotuhumiwa kwa uhalifu mkubwa zaidi wa kivita na uhalifu dhidi ya binadamu kuhukumiwa katika nchi yoyote ikiwa kesi ya haki haitawezekana katika nchi ambayo uhalifu huo ulitekelezwa. Pamoja na Bashar al-Assad, vibali vya kukamatwa vimetolewa kwa kaka yake Maher ambaye alikuwa mkuu wa kitengo cha usalama cha wasomi na majenerali wengine wawili nchini Syria. Hata hivyo, moja kati ya mambo ambayo yanaelezwa na wachambuzi wa mambo ni kwamba kukamatwa kwa baadhi ya viongozi ulimwenguni ni katika mataifa hasa katika Afrika na mataifa ya Kiarabu, lakini mataifa mengi ya Ulaya pamoja na Magharibi kwa ujumla yamekuwa yakiachwa bila kushtakiwa kwa watu waliohusika na makosa makubwa. Hata hivyo, alitajwa rais wa zamani wa Marekani George W. Bush miongoni mwa watu ambao walisababisha mauaji huko nchini Iraq, Afghanistan na maeneo mengine, lakini viongozi wao wamekuwa wakishutumiwa tu bila kukamatwa, na hata hakuna dalili ya kukamatwa kwa viongozi hao. Na hata wakati huu ICC imetoa ombi la kukamatwa kwa waziri mkuu wa Israeli Bwana Benjamin Netanyahu. Tangu kutolewa kwa hati hiyo hakukuwa na dalili zozote za kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, na amekuwa akisafiri katika mataifa makubwa bila kukamatwa. Kiongozi mwingine ni pamoja na kiongozi wa Urusi Vladimir Putin. Ni mmoja kati ya kiongozi aliyeshtakiwa katika mahakama ya ICC, lakini kukamatwa kwake kumekuwa kwa mashaka. Hakuna namna ya kuweza kumkamata kiongozi huyo, lakini inadaiwa kwamba viongozi wengi ambao hukamatwa ni wale ambao wametoka katika mataifa dhaifu, mataifa ambayo hayana nguvu na mataifa ambayo hayana kinga wala hayana watu wa kuweza kuwakinga. Wachambuzi wanaendelea zaidi kusema kwamba inawezekana rais wa Urusi Vladimir Putin alimpa hifadhi Bashar al-Assad kutokana na kumkinga dhidi ya kukamatwa na ICC pamoja na mahakama mbalimbali ikiwa ni ile ya nchini Ufaransa ambayo ilimfungulia mashtaka. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi yanayojiri duniani kupitia hapa hapa The World News.